Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni kwamba if you want to reach heaven, ifanyie kazi. If you want to reach heaven, ukitaka kufika mbinguni, fanya nini? Fanya kazi, ifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Because utangulizi tu, we came from heaven. All of us, we came from heaven. Bwana Yesu asifiwe. Najua watoto wanaweza uliza bana, mi tumeambiwa shule tunazaliwa. Everyone came from heaven. Bwana Yesu asifiwe. There is a time yule archbishop alikuwa anahubiri na nikasikia akisema there is a time amepelekwa mbinguni. Sijui ni kama aliona the throne of God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akaona watoto saizi hii vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Vinaingia ndani ya baba, vinatokea kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. I was like, huh? What? Bwana asifiwe. Ndio maana unasikia wengine walisema nitume Kenya. Akisema Kenya nitume pale Kisii. Ikifika Kisii nitume mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika mahali fulani nitume kwa Philip. Ikifika kwa Philip nitume kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, na nikianza mtu asikuje mbele because nitapotea. Tafadhali. Tapotea blessed. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wote wanatoka pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeuliza siku ya leo. We came from heaven, but why don't we all of us return to where we came from? Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati Mungu alikutuma ukazaliwa mahali ulizaliwa, God had a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na purpose fulani kwamba wewe utaenda uokoe hiyo jamii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo umefika pale ukasahau yale ambayo Mungu amekutuma ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu kuna kitu Mungu amekutuma ufanye dunia hii. Si eti ufanyie dunia tu, ufanyie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wahubiri lakini bado hawajui ama wamekataa. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambayo Mungu alikutuma ambayo huwezi ukafanya? We came from heaven, but why don't we all of us return to our home? Mbona tusirudi kwetu? Sisemi mrudi saa hizi. Siku ingine nilikuwa hapa na nikasema kwamba wakati ambapo mtu amezaliwa, Bwana Yesu asifiwe. Wacha niachane na conception. Wakati mtoto amezaliwa tu hivi, ameanza safari ya kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Na hatima ya kurudi pale kila mmoja anajua. Ni wangapi wanataka kufika mbinguni? Haleluya. Ni wangapi wanataka kufika mbinguni? Hata kama ni saisi, ni wangapi wanataka wafike mbinguni? Njia ya kwenda mbinguni si mnaijua? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa nyinyi nyote mmesema mnataka kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kufika mbinguni lazima ufanye nini? Lazima ufe. Hii mwili haiendi mbinguni. Utakufa tusike mwili. Lakini your soul imeokoka, iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutafika pale tuone Paulo mwenyewe alisema namna gani. Why give the devil a chance to distract you from focusing on the return journey to heaven? Kwa nini tumpatie shetani ile nafasi ya kututoa katika njia ya kurudi tena kwenda wapi? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini tupatie nafasi yule mwovu shetani? Na sisi wenyewe tunajua kwamba shetani mambo yake ni matatu. Sisemi ya Kenya. Mambo yake ni matatu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni kufanya nini? Ni kuiba.
Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni nini? Ni kuua. Na ya tatu ni kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo ya shetani ni matatu tunayajua, lakini wanadamu wamekataa Mungu, wanasema wacha tufuate huyu ambaye wanajua wapeleki mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Siku ingine tulikuwa tunaongea na mtu akaniambia kwamba, sijui walikuwa naongea na mtu akasema kwamba yule alisema kwamba haya maisha wacha ale raha, apate vitu vyote vile ambavyo anataka kupata, hata waisi kila mtu atakufa tu na atazikwa, lakini akasahau one thing: ukimfanyia shetani kazi atakupea chochote ambayo unataka, lakini at the back of your mind remember, shetani hapendi mwanadamu, anamtumia kama mfanyikazi, na anapomtumia kama mfanyikazi anamtumia ili kuua watu wa Mungu. Shetani ana lengo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lake ni kuua, ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa sababu hili ndilo lengo lake, anatumia wanadamu kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi, I think even 100% anatumiaga wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Vile Yesu ama Mungu anatumia wanadamu kuhubiria wengine ndio tukaweze kuwa katika safari sambamba ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wanamtumikia, kuna wale wanajua ni nini wanafanya na kuna wale hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kama huyu ambayo nilikuwa naambiwa yeye haelewi. Nisema wewe endelea na Yesu wako, tutaona mahali utafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi haijalishi ni nini. Dunia hii Mungu alisema anaweza kukupea vitu zote kwa sababu yeye ndiye Mungu wa dunia na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si kama shetani. Shetani anataka kukufunga macho mara moja tu hivi. Ukiingia kwa kingdom yake, anakuambia kwanza usign. What are you signing? Bwana Yesu asifiwe. You sign a contract, umejiuza. Bwana asifiwe. Watu wangu hufanya nini? Huangamia kwa nini? Kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe. Wacha nisiende hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema in the book of Revelation 12, 11 and 12. Inasema, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. They overcame him by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Bwana Yesu asifiwe. These are the powers that we've been given by God himself. One, he has given us the blood. The blood of the Lamb is the blood of Jesus Christ. If you shout where the devil is, the blood of Jesus, utaona vile maajabu yanatendeka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ziko na nguvu. Ya kwanza, the blood of Jesus. Ya pili, the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I was listening for a testimony, hata nilikuwa sijui hawa ndio waliniintroduce hawa ndugu zangu na pastor. Bwana Yesu asifiwe. When I was watching that testimony, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii dunia, wacha niweke kando kwanza niongee. Hii dunia, my friend, work your salvation with fear and trembling. Work your own salvation. Tutaenda kuisoma, nafikiri nimeiandika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu msichana alisema kwamba in the kingdom of darkness, the archbishops, the bishops, the pastors. Bwana asifiwe. Mpaka anaongea mpaka unajua huyu ni fulani tu. But hawezi taja majina.
Alikutana nao pale, lakini ameokoka saizi, ndio maana anatoa testimony. Bwana asifiwe. Alikuwa anatumwa kwa mwingine, anasema enda sasa ufanye hivi na hivi apate nguvu. Fika kwa hiyo ofisi anamwangalia, anamwambia hata wewe ng'ombe hii, hata wewe. Alikuwa anapenda kuita watu ng'ombe, anaita bishop ng'ombe, hata wewe na vile unajulikana hii dunia, hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Work your salvation with fear and trembling. Wewe tu ndio unajua Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. So huyu msichana wakatumwa siku moja kwa kanisa, kanisa ambaye pastor ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. If you want to reach heaven, labor for it. Wakati walifika pale kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu pastor, kuna pastor tena mwingine ni, I think ni pastor mdogo. Ni pastor mdogo. Ni pastor mdogo sasa. Akaanza kuomba. Ana yule wanaita Malkia the Queen, alikuwa anamuita Queen Mother. Wakaanza, yule pastor akaanza kuomba. Yeye ni mtu kabisa anamjua Mungu. Kumbe yeye hajui kwamba the senior pastor ni wa huko kingdom mwingine. Wako hapa wote, the Queen Master na watu wamekaa mbele. Wamekaa mbele kwa sababu madhabahu ni yao. Hata wakikaa hapa mbele, hii ni yao. It has been dedicated to Satan. Yule akaingia mbele akaanza kuomba. Kufika katikati ya maombi, yule msichana yeye anaona huyu alikuwa anasema si mwanadamu, is a spirit. Huyu alikuwa anaita Queen Mother. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuona ameanza kubadilika sura. Yaani skin inabadilika. Bwana asifiwe. Huyu msichana ni kama alikuwa mpango wa Mungu kwa sababu aliambiwa sign contract na akakataa. Sasa ile kitu nataka niwaambie, alimwambia hivi. Si wewe unasema uko na nguvu? Mbona hili neno ama jina ambalo liko na 5 letters linakuumiza hivi? Jesus. Mbona inakuumiza? Yule akakasirika, moto ikamtoa nje. Bwana Yesu asifiwe. Yule senior pastor kuona hivyo akasema maombi imeisha. Bwana asifiwe. Maombi imeisha. Tuanze kuimba sasa. Bwana Yesu asifiwe. The name of Jesus liko na nguvu. Linapotajwa kama mapepo yalikuwa hapo, ni vile tumefungwa macho. Unaona, piu, piu, piu. Wanatoroka. Kumbuka yule ambaye alikuwa amesumbuliwa na mapepo, alikuwa karibu na mto, sijui yule mtu kwa miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliona Yesu alimwambia hivi, Yesu mwana wa Daudi, usiniangamize kabla ya nini? Mnajiuliza alijua aje? Ni mapepo. They know. Walikuwa mbinguni, walikuwa wanajua Yesu ni nani. Wanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Na akawaambia eti usituangamize kabla ya wakati. So hata wakati wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanadamu ambao tumepewa nguvu na Mungu, mbona tumekosa kuzijua nyakati? Bwana Yesu asifiwe. Akasema msiniue, usiniue. Nikemee niingie kwa the pigs, nguruwe. Ndio waingie kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ako na nguvu, ndio maana tumeambiwa hapa, and it overcame him by the blood of the Lamb. Damu ya Yesu. Biblia inasema damu ya Yesu inatupigania. Inanena mambo mazuri kuliko mambo kama yale damu ya Abel. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inatuosha. Damu ya Yesu ndiyo damu ambayo hutulinda. Bwana Yesu asifiwe. And by the word of their testimony. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wale mashujaa ambao hawaogopi chochote. Bwana asifiwe.
And by the word of their testimony, yes. And they loved not their lives to death. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka vile Yesu alisema, ukipenda maisha yako zaidi basi na you will lose it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Revelation 20 verse 11 to 12. Sitafungua kwa sababu haya ni yale tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tujikumbushe kwamba kuna siku ambayo Yesu atarudi na tutaenda kwetu mahali ambapo tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utarudi ukiwa na miaka mingapi, miaka 2, siku moja, masaa, miaka 50, miaka 100, miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu ni kwenu, lazima utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kitu ya maana ni kujitayarisha, utarudi namna gani kuanzia hapa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na vitabu zikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali jua njia ya kurudi, njia ya kurudi na uandikwe katika hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeisoma mara mingi, sitaki kwenda hapo. Revelation 20 chapter 20 verse 11. Bwana asifiwe. Kuna wakati Joanita alisema eti tusemi chapter 20 verse 11 and 12. Sijui ulisema nini. I think sijui kama nimerudia. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea. Bwana asifiwe. Lakini nataka tusome kabla tujasoma hiyo, mtaandika tena Hebrews 12:14. Ni utayarishi wa kurudi kwetu mbinguni. Njia ya kurudi tunaijua. Nimeuliza asubuhi ya leo nikianza kwamba ni wangapi wanataka kufika mbinguni? Kila mtu ameinua mkono. Hata Yesu amefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niulize hivi, ni wangapi wanataka kufa? Ni wangapi wanataka? Naona mmoja. Kifo kimeogopwa. Mmoja tu. Ni wangapi? Sasa tukisema tunataka kwenda mbinguni tena tumeogopa kifo. Kwa sababu tulisema lazima tufe ndio tuende mbinguni. Ni mtu mmoja tu alipelekwa mbinguni wanadamu wakiona. Mwingine akapotea, akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Enoko alitembea na Mungu and he was no more. He was no more. Hatujui alienda aje. Lakini Eliya magari ya moto yakashuka, Elisha akiangalia na watu wengine, akapanda na magari yakapaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio hawakufa. Hata Yesu Kristo wetu alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kufa hakurudi duniani kwanza. Alienda wapi? Alienda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanataka kufa? Haleluya. Haleluya. Wameongezeka, wamekuwa watatu. Na mfike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hakuna kufika mbinguni kama hujafa. Hizi testimony ambazo huwa tunasikia, unasikia Mungu akakuja akanitoa. Nilipopaa nikafika pale mbingu, kuangalia hii mwili niko nayo na ile zinafanana. Kumbe this is a spirit ambayo imebaa imeenda mbinguni. Sasa huu mwili umebaki pale, anaangalia, anaona si yule ni mimi. And let me tell you, na ukifa ni hivyo. Ile wakati mtu anakata roho ta, the spirit inatoka. Before iende mahali ambapo ni destination yake, anaangalia anasema huyu ni nani? Na mbona tunafanana huyu? Sasa huyu ndio anaona madaktari wanageuza geuza hivi. Anajaribu kusema huyu sio mimi ndio iko. Yeah? Hiyo ni kikapu tu, mimi ni huyu. Huyo ni mtungi tu, mimi ni huyu. Lakini spirit na mwili hasiendanishi. Tuseme hii ni mwili, ni mwili na wewe ni spirit. Ukitaka kupiga kofi inapita true. Bwana Yesu asifiwe. Watu husumbuka wakishakufa.
Wanaona wenzao wanalia hapa na kucha, anamwambia ni mimi, akienda kumgusa inapita. Spirit haitafuti mlango, inapasua tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mbinguni tunaenda kama spirit. Bwana asifiwe. Hakuna vile mbinguni eti oh, kwanza mbinguni hakuna mwanaume, hakuna mwanamke bali watu wote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kama kuna spirit mwanamke na I don't know. Bwana Yesu asifiwe. No wonder the Bible uses man, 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 man. Mtanirekebisha kama ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu we are all the bride. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bride kwa Kiswahili mwana, sisi ni wana harusi. Na bwana harusi yuko karibu kurudi. Tujitayarishe. Nataka tusome Philippians 2:12. Hiyo hata mtu akisimama hapa atakalili tu. Tasoma kwa mtaniruhusu nisome kwa Kiswahili. Ah, hii ni Kiingereza. If you want to reach heaven, work for it. 2:12. 2:12, 2:12, 2:12. Acha nisome kwa Kiswahili. 12 imeenda wapi? Okay. Kwa hiyo wapenzi wangu, kama vile ambavyo mmekuwa mkitii siku zote, huyu ni Paulo anasema haya maneno, si tu wakati nikiwa pamoja nanyi, bali sasa zaidi sana nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa nini utimize wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukaweze kuepuka siku ya mwisho, na sababu ingine ukaweze kuokoka kurudi mahali ambapo ulitoka. Bwana asifiwe. Lazima ulinde wokovu ambayo Yesu Kristo amekupatia kwa kuogopa. Kuogopa nini? Sio kuogopa shetani, kumwogopa muumba wako na kumfanyia kazi na kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutetemeka, maana yeye ni Mungu mwenye vitu vyote. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naambia watu, huyu Yesu ambaye alitembea, alikuja kama mwanakondoo. Sijui nilikuwa naambia nani? Ndiye yule Yesu alikuwa anamaliza wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na mkumbuke yeye ni mwana kondoo na yeye ni simba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye yule walipokuwa wanalalamika, anasema dunia pasuka piu, ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amerudi, yeye ni neema. Bwana asifiwe. Amerudi kama neema. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye alikuwepo, yupo na atakuwa. Bwana asifiwe. Alikuwa anamaliza. Yeye ndiye alifanya mambo, ishara na miujiza pale Misri. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia Moses, sasa fanya hivi na inafanyika. Ni yeye. Bwana asifiwe. Lakini baadaye amerudi sasa kama mwana kondoo. Ukaweze kuokoka kwa kumkiri huyu mwana kondoo. Bwana asifiwe. Uokoke ndio uanze tena safari ya kurudi pale. Njia ni mbili za Mungu, si tatu. Njia ya kurudi pale ama njia ya kumfuata yule shetani ambaye ni kiumbe Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kutetemeka, kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Let me now continue. Those who love and fear God always see death as gain. Wale ambao wanamuogopa, wanampenda Na kumwogopa Mungu wanaona kifo kama faida. That's number one. Those who love and fear God always see death as gain. We are going to read Philippians hiyo hiyo tu chapter 1 verse 21 to 23. Bwana ya mnajua inasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. What are this gain? Gain from where? From what? Bwana asifiwe. Gain from suffering, mateso, pain. Pain ni uchungu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Sickness, magonjwa. Betrayal. Betrayal ni usaliti, usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Bondage, hatred. You gain from all this among others. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. They see death as a rest and rejoice in it. Wanaona kifo Bwana Yesu asifiwe. As a rest. Rest kwa Kiswahili kama pumziko. Wanaona kifo ni kama pumziko na wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia kindani ni vile tunaogopa kifo. Ukiangalia kindani kuna kifo ambayo unaogopa, unasumbuka kufa zaidi, ende unaona kwamba unaenda, lakini kuna kifo hata unakufa without even knowing, kama kupigwa risasi kwa kichwa, hautasikia kitu. You will not. Hausikiangi kichwa. Mtu alinikuwa ananiambia hivyo, risasi ya kichwa ni kifo ambayo unaenda tu, you don't feel any pain. Unasikia ni kama kakitu kamepita, unajipata spirit. Ukihangaika pale mbinguni, kama ulikuwa mtu wa Mungu, unajipata unaingia geti ya mbinguni. Kama ulikuwa wa shetani ambayo ulimkataa Mungu, unaona vitu zingine zinakujia. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo anasema wewe ni wetu, twende. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu tusome Philippians 1 chapter 1 verse 21. Tasoma haraka haraka 1 verse 21. 21. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Yaani kuishi ni neema tu. Dunia hii kuishi ni neema. Kwa sababu Kristo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwa sababu ya neema ya aliye juu mbinguni, Mungu. Bila yeye sisi hatumo. Unatoka, unasafiri na unarudi ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umesafiri unaona kuna accident zimefanyika, lakini wewe umerudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema ya Mungu ambaye haya yote yanatokea. Ndio hii Paulo anasema ni kwa neema, ni kwa Kristo kuishi kwangu. Sina mamlaka yoyote ya kuishi. Ni Kristo Yesu ndiye ameniweka hai, ndiye amenipea pumzi yake bado, ndiye ananilisha, ndiye analisha familia yangu, ndiye ananipatia kila kitu ambacho ninahitaji, ndiye ananitia nguvu ninapomkimbilia yeye hunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa kimbilio langu, ninapomtegemea anakuwa tegemeo langu, ninapomfanya awe mtawala ananitawala, ananitawala kwa mawazo na mafikira, ananitawala kwa kuona, ananitawala kwa kila kitu ambacho ninaongea, ananitawala hata mienendo yangu, mahali miguu yangu inanipeleka ni yeye ananitawala kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unapomruhusu Mungu akutawale, wapendwa, Mungu unapomruhusu akutawale, atakutawala vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakutawala Kila njia. Mawazo utafikiria kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utawaza kama Kristo. Bwana asifiwe. Hata kuona utaona kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuongea utaongea kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka yule nani Petero aliambiwa, wewe ni kama ulikuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Muonekano wako na yule mtu si tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikuwa amemtawala. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anakutawala kuna vitu ambayo huwezi fanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Tutembee kama Kristo. Ni nani anatutawala? Ni Kristo Yesu. Ni mambo gani ambayo tunayasikiza? Ni mambo yale Yesu anataka kusikiza yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Badala unaenda mahali unaweka wimbo ambayo inaimba kumtukuza Bwana, halafu unasema wewe umeokoka, unasema dombolo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mtu ambaye ametawaliwa na Yesu huwezi kujipata katika hiyo hali. Isipokuwa umeingia kwa gari, gari si yako, na hapo huwezi wekewa makosa. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanaweka misiki yao, Bwana asifiwe. Wewe kama uko na earphones weka, lakini siku hizi hata ukiweka hizi manyanga za Nairobi hapa, hata ukiweka earphones muziki inatingisa gari, hata usikiange gari ikiguruma, ni muziki tu unasikia gari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tembea kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kula kama Kristo. Hapana kuwa na uchoyo ama gratoni. Bwana Yesu asifiwe. Unakula unasahau wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka Yesu aliwalisha wanaume 5,000 bila kuhesabu nini? Watoto na wanawake. Wanafunzi wake walikuwa wamemwambia fukuza hawa watu waende. Na Yesu akajua hawa watu wako na njaa, na jina langu mimi ndiye nasipisha hawa. Jina langu ni Yesu. Jina langu ni Mungu mwenye kila kitu. Akasema muko na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko na mikate hii, tuko na samaki sijui mbili. Bwana Yesu asifiwe. Watu 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Wakakula na ikabaki 12. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa nasoma Biblia, kumbe Yesu hakulisha watu mara moja tu. Kuna mahali pengine tena alilisha watu 4,000. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeye atakulisha tena. Unapomwalao akutawale, yeye atakulisha. Kuna siku utaamka unasema watoto wangu wataenda kukula nini? Watoto watakula nini? Lakini amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kimbilio lake, siku kabla ishe unasikia ama unasikia simu ti, ti, ti. Bwana Yesu asifiwe. Unapopokea mshukuru Mungu, na usisahau kushukuru yule Mungu ametumia kukupatia. Usiseme mwanadamu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu atageuka, ataenda safari kwa mna reverse before ununue hiyo food. Na Mungu ataalao ama namna gani? Yes. Our God is righteous because you didn't say thank you. Ukipata tu hivi shukuru Mungu, mwambie rafiki asante, ubarikiwe. Watu hupenda kuambiwa asante, si watu tu, hata Mungu. Biblia inasema hivi, ni vyema kushukuru. Kwani mnashukuru nani? Zaburi 92. Mnamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kusoma hiyo. Mstari wa 22. Yes. Kama nitaendelea kuishi katika mwili, kwangu hili ni kwa ajili ya matunda ya kazi, lakini sijui nichague lipi. Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tulikuwa tusome mpaka wapi? 23. Bwana Yesu asifiwe. 23 inasema hii maandishi ni kidogo sana. Ninavutwa kati ya mambo mawili, Ninatamani kuondoka nikakae pamoja na Kristo. Jambo hilo ni bora zaidi. Yaani anasema kuna mambo mawili labda yanamfuta. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji aondoke aende aishi na Kristo. Lakini kitu kingine labda niseme ni kama mwili. Mwili namwambia endelea kuishi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna ile V8 ambayo utaendesha. Wewe unataka kurudi kwa Yesu na hiyo V8 nani ataendesha? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka utapata nyumba pale Runda. Bwana asifiwe. Nani ataenda kuishi pale? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unapochagua Kristo, mambo yote yanakuwa ni rahisi. Bwana asifiwe. Hallelujah. They see death as a race and rejoice in it. Tusome Timotheo wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Timotheo wa pili, chapter 4. Hapo mbele tu kidogo. Chapter 4, 5 to 6 to 5 to 8. Nitasoma mstari wa 5 inasema hivi: kwa habari yako wewe, vumilia mateso, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza wajibu wote wa kuhudumu wa huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii nayo ni njia ingine ya kuendelea tu kurudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imesema hapo eti vumilia mateso. Mungu ni wa ajabu sana. Anakuambia uvumilie. Yeye ndiye anajua ile siku atayatoa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vumilia tu. Haleluya. Vumilia mateso. Kuna mtu anapitia mateso hapa? Ama sisi wote tumefika. Kuna mtu anapitia jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema mimi nimefika. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona Biblia inasema because inajua kuna mtu anapitia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo watu hupitia. Tunapitia mambo fulani, tunamulilia Bwana kila wakati. Lakini Biblia imeniambia kwamba eti tuvumilie. Nafurahia mateso yangu. Bwana Yesu asifiwe. Acha nimalize kusoma. Haya, mstari wa 6. Kwa maana mimi sasa ni tayari kumiminwa kama sadaka ya kinywaji. Hey. Nani amefika hapo mahali Paulo alifika? Na mnasoma, nani ana Biblia? Ndugu yangu, uko na Biblia? Hebu mpatie ile Biblia ilikuwa hapa asome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiendelea kupatiwa tusome tena hapo. Kwa maana mimi sasa ni tayari kumiminwa kama sadaka ya kinywaji. Unajua, ukisikia hiyo maneno usifikirie ni raha. Paulo alikuwa anajua wakati wake umefika. Ndio maana akasema mimi kuishi ni neema, ni Kristo, na kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Na tuendelee. Nayo saa yangu ya kuondoka imetimia. Unaonaje? Wakati utakuwa unaondoka dunia hii, Mungu akutayarishe. Mungu anakuambia sasa, tayarisha nyumba yako. Jitayarishe wakati wowote na kutoa. Na Mungu tumeona akiambia watu hivyo, aliambia Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jitayarishe. Na kuna mtu mwingine aliambiwa sasa wewe utakufa. Lakini alilia sana kuongeza miaka 15. Kifo ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikataa.
Alisema Mungu niruhusu tu tena niongezee, akaongezewa. Lakini Paulo amesema wakati wangu umekaribia. Hebu tusome hapo chini tusikie anasema namna gani. Wakati Paulo anaposema wakati wangu umekaribia, si wakati wa kufa na kuenda chini tu. Alikuwa anamaanisha wakati wangu wa kurudi kwa Bwana imekaribia. My time to go back to my creator, kwa muumba wangu umefika, na sasa nitoke na niende. If you want to reach heaven, labor for it. Nisome mlango wa mstari wa 7. Nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza, imani nimelinda. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii safari ya kurudi mahali ambapo tulitoka, angalia mambo ambayo Paulo anayatumia hapa. Kuna mambo matatu ambayo lazima ufanye ndio wewe ukaweze kufika pale. Jambo la kwanza amesema hivi, nimevipiga vita vizuri. Yaani nimepigana vita vizuri. Inamaanisha kwamba kazi ya Mungu ameitenda, ameiweka namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Amemshinda shetani kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Paulo alijua kwamba ako na nguvu na mamlaka. Hata wakati shetani alituma yule nyoka, yule choka, amuume mkono na sumu ave, akafanya mkono hivi, hakufa. Wakati shetani alisema Paulo apigwe mawe akaweze kufa, akufa. Wakati shetani alisema afungwe jela ndiye asije akasambaza injili ya Yesu, labda kufie pale, akufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati akitravel akiwa safarini, akiwa pale kwa maji, meli inaharibika. Shetani alikuwa na mpango amumalize, lakini akufa. Kuna kitu nataka msikize hapa. Wewe umepitia mangapi, haujafa bado. Lakini akafika sasa mahali amesema sasa wakati wangu sasa umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Aliyapitia mengi sana lakini hakufa, ila tu ilikuwa ni kwa mpango wa Mungu. Lakini sasa imefika mahali amesema sasa wakati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika wangu wa kutoka sasa kwa amani. Na akatuambia hivi, amepigana vita vizuri. Pale kwa maji alimshinda shetani, pale gerezani akamshinda shetani. Msikia vile basi amesema hapa, haleluya, haleluya. Walifika saa 6 ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa na Sila, wakaanza kuimba, wakaanza kusema haleluya. Mungu akafurahia. Labda kidole cha Mungu cha mguu kikafanya hivi, gereza ikafunguka, minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ndizo nguvu tuko nazo za kufunja funja minyororo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka vile Yesu alisema, nimeenda lakini nimewapatia nguvu na mamlaka, mutatenda mengi mkiniamini kupita haya. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu Yesu anataka ni tumwamini tu. Kwanza asubuhi kwa maombi tumekumbushwa hiyo. Alikuwa ni mtoto wa Yairo, Jairus. Kama nimekosea. Wakati amekuja akaambiwa kwamba mtoto ni mgonjwa, kuja uende muombee. Yesu akaendelea na shughuli akienda katika safari hiyo. Kidogo tu akatuma wengine akawaambia, wanafunzi wake wakamwambia, mwalimu, usijisumbue, ashakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuja akamwambia usiogope. Alimwambia mambo mawili. Usiogope, only believe. Amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu, Yesu anataka sisi tuamini tu. Wakati mwingine inakuanga ni ngumu, unatafuta kazi lakini anakuambia amini tu. Unataka biashara yako iwe mzuri lakini anakuambia amini tu. Hii amini ya Mungu yeye ndiye anajua itafika lini. Lakini anaendelea kusema amini tu. Usiwe na shaka. Usiangalie miaka hivyo, ndiye anasema amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Amini tu. Haleluya. Na alipofika pale akamfufua. Amini tu. Usiwe na shaka mambo ambayo unapitia. Ni Biblia imesema amini, amini tu. Ukimwamini yeye kuna mambo atayatenda. Lakini wakati mwingine utapitia. Hapo juu mahali tumesoma. Naanza kusema furahia mateso yako. Lakini dunia hii hakuna mtu anafurahia mateso. Mateso ni hatari. Unasukumwa mpaka mwisho wa kona, mpaka unasema Mungu alienda wapi? Unakonda mpaka unakuwa kivyevye tu. Watu wanasema kuna ukimwi. Bwana Yesu asifiwe. Ukinona sana wanasema ako ile ugonjwa ya obesity ama what? Ya kunona, amekula sana. Hata Yesu aliambiwa hivyo. Encourage yourself in the Lord. Kama Daudi alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata Yesu aliji-encourage. Alijitia moyo. So alikuja akikula wanasema huyu anakula sana. Akitoa pepo wanamwambia anatoa pepo kwa pepo ya Peli what? Beelzebub. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba dunia hii amini tu. Only believe. And what are you believing? This one. This is the word. Only believe. Huyu msichana ambaye nimewambia akiwa kwa devil worship, kuna mambo ambayo hakuwa anataka afanye. Alikuwa anatafuta Biblia, hata anaiba Biblia ya mtu. Anararua, anararua, anasiaga, anakula. Shetani hawezi muona. Mpaka nikakuja kusema, yaani Mungu ni Mungu. Hichi kitabu mtu ako kwa shetani na anararua. Naonekani anakula. Ndio maana anakuambia, ukisikia Mungu anakuambia amini tu. Wakati utakapofika, ndugu dada yangu, ipo siku ambayo utakapofika, mateso ya dunia hii haiendi kila wakati, hakuna. Hata wakati wa Ayubu ilifika mwisho. Hata wakati wa Yesu ilifika mwisho. Sasa ako pale mbinguni anatuangalia. Anasema wamesema nini? Eti wewe unakula sana. Anakuambia hata mimi waliniambia hivyo. Tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo ni nini wamekufanyia? Eti dadi wamenitemea mate, hata mimi nilitemewa. Tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Eti wamenigonga, hata mimi niligongwa. Amini tu, tuendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku ambayo itafika na yote yataisha. Bwana asifiwe. Amini tu. Turudi mahali ambapo tulikuwa. Nimevipiga vita vizuri, mashindano nimeyamaliza. Kwa hivyo hata kuna mashindano dunia hii. Vita zetu si vya mwili na damu ama nyama, ni vita vya kiroho. Haya mashindano yeye aliyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Je, Wewe ni siku gani utashinda haya mashindano? Maana Yesu yuko nawe, anakuangalia tu hivi, anakumulika, anatembea na wewe. Wakati unaona shetani anakuambia hakuna kitu kinaendelea, let me tell you wapendwa, when the devil tells you nothing seems to go as per your plan or as per the plan of God, hapo ndio unatilia mkazo, kwa sababu shetani ameona kitu. Kumbuka ile mfano basi alituambia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu huyu shetani alikuwa na huyu anaendelea kumemorize the Bible, shetani alikuwa amechomeka, lakini shetani kiumbe anajifanya hakuna kitu. Unaona wale watu ambao wameumia ndani nje, anacheka anasema, niko sawa. Ukiona shetani anakukujia na kuambia sasa mahali imefika, wewe ni kaburi tu unaangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka yeye ni spirit, ni roho. Ameona kitu katika ulimwengu wa roho inateremuka. Hapo ndio wakati unatakikana ushikilie zaidi, maana hataki upate hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mawazo mengine ni shetani anayaleta. Anakuambia sasa wewe hauna maana. Mungu anasema yenyewe sina maana. Hiyo si kitu yako, ilitoka kwa shetani. Si uchinyonge tu. Haki si ni chinyonge tu. Unaona, unarudia kile shetani anasema. Mimi hata sipendwi. Shetani anakuja anakuambia wewe hata upendwi. Enyewe sipendwi. Hata ndugu yako hakupendi, anipendi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si ana maana, si ukufe tu, si nikufe tu haki. Si utafute kamba uchinyonge. Wapi hiyo ng'ombe? Nitoe kamba. Uingie kwa hiyo mti. Si nipande kwa hii mti. Si uweke kwa shingo. Si niweke kwa shingo hata waisi sina maana. Chikate. Mnakutana na yeye baadaye. Nakwambia mimi ndiye nimekwambia ujifanye hivyo. Sasa come to my kingdom. Maana Biblia inasema usiue. Watu huwa wanasahau. Wakati Biblia inasema usiue, it starts with you. Don't kill yourself. Usijiue. Si eti ninainua panga niende kuua ndugu yangu. Hiyo nayo ni kuua, yes. But unaweza sema mimi kujinyonga sijaua. Umeua. Huu uhai umetoa ni wa nani alipeana? Si ni Mungu. Sasa ukijinyonga mbingu nayo uioni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pigana vita vyema kama vile Paulo amesema, pigana, pigana, pigana. Bwana Yesu asifiwe. Paulo saisi ako mbinguni, anafurahia. Hata akiwa pale mbinguni wakati mwingine anasema mimi nilifail, nilianguka nikiwa duniani kwa sababu kuna mambo fulani labda sikufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Paulo anasema kuna mambo natakana nifanye siyafanyi, yale natakana sifanyi nafanya. Ni shetani wakati mwingine anatusukuma, lakini anayetawala na Mungu, anayetawala na Mungu, unapitia mambo fulani, unakumbuka kwetu pazuri, unapitia tu hapo, unakumbuka yenyewe, I want to reach heaven, acha niendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi ni wewe mwenyewe. Mungu akawezi akakuwekea uamuzi. Hiyo alituachia. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie, ukimfanya kimbilio utajua yeye vile alivyo kimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hupigania watu wake. Sisi juzi tumeenda Thursday, tumeenda mazishi pale nyumbani na tumerudi vizuri. But even before hiyo mazishi, kila mtu alikuwa anaota hiki, anaota hiki. Tukasema the devil is a liar. We decided, pastor akituongoza.
Hatujipigi kifua, but it's good niwaambie hiyo. Tukaanza kuomba 3 days before tuende. Na tumeona mambo imekuwa nywe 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 nywe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi sema ni uwezo wetu sisi. Hizi ndoto ni Mungu huongea na watu wake. Kumbuka kabla Yesu asaliwe, malaika alikuja akasema Yesu atasaliwa. Na ilikuwa imetabiriwa kitambo. Bwana asifiwe. Akakuja akafika, Yohana akatumwa, akaanza kutengeneza njia. Wakati nilikuwa nasoma kwa nini Yohana alikufa mapema, nikakumbuka kumbe yeye alikuwa mtengeneza njia. Mwenyewe akishakuja si unaondoka. Ama namna gani? Ndio maana aliondoka. Na kuondoka njia mzuri. Dunia hii mambo ya Mungu ni mengi. Ilibidi akatwe kichwa akiona. Bwana Yesu asifiwe. Na hata before akatwe kichwa alikuwa amepelekwa gerezani. Yohana aliyapitia sana mambo mengi, lakini alikuwa anamuogopa Mungu zaidi. Alipelekwa gerezani. Nakumbuka wanafunzi wa Yohana wakitumwa kwa Yesu. Yohana aliwatuma. Yohana ni kama aliona wakati wake umekaribia. Akawaambia, nenda mumuulize. Huyu ndiye yule alikuwa tumeambiwa anakuja. Wakati wamefika kwa Yesu, wakauliza hilo swali. Yesu akawaambia hivi. Ni kama kulingana na vile Biblia inasema, ni kama walikaakaa kidogo wakaona yale mambo yanatendeka. Baadaye Yesu akawaambia, nenda mwambie vipofu wanaona, wafu wanafufuka, wagonjwa wanapona, nini nini. Hakuwapea jibu eti ni mimi. Because alikuwa anajua Yohana Mbatizaji akisikia haya eti wa nini? Wafu wanafufuka, wagonjwa wanapona, vipofu wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mapepo chafu wanaponywa. Alijua Yohana atajua ni mimi. Na hivyo ndivyo walienda wakamwambia hivyo. Wakati Yesu ameanza Injili, ilibidi Yohana atoweke kwa kukatwa kichwa. Kichwa ikapelekwa kwa mfalme, mfalme akapatia mtoto wake, ambaye haya hayakuwa maoni ya mtoto wake, ilikuwa ni maoni ya mamake. Kwa sababu unajua historia ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa mtu mkamilifu. Msidanganyane eti hakuna mtu mkamilifu dunia hii. Si Biblia inatuambia Ayubu alikuwa mtu mkamilifu. Biblia inasema kuna watu wametajwa. Bwana Yesu, he was a perfect man. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana alikuwa mtu mkamilifu. Alikuwa anajua njia ya kurudi mahali alitoka. Na akajua hiyo njia lazima utembee katika utakatifu, katika haki, katika kumwogopa Bwana. Kichwa ikaletwa kwa mfalme, ikapewa msichana. Na msichana kwa sababu yeye haikuwa maoni yake, akabeba akapelekea mami. Apeleke wapi? Haikuwa maoni yake. Ama akupelekea mami? Alibeba akapatia mami, wewe ndio ulisema kichwa ya Yohana ikuje. Eti niombe, nimeomba nimepewa, sasa ndio hii. Pigana vita vyema. Ipo siku Yesu atakuja na atakuwekea taji. Ipo siku Yesu atakwambia asante. Ama mnafikiri Mungu asemangi asante? Mungu husema asante. Yes. Mungu husema sasa akikupangusa machozi ukiingia mbinguni si amekwambia asante? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu muende msome Revelation 21:4, siendi kusoma hiyo. Atakupangusa machozi, hivyo ndivyo nimesema. Shall wipe all tears from their eyes, and there shall be no more death, no pain, no sufferings, no what. Tunaporudi kwa Mungu. Lakini niwahakikishie wapendwa, as long as we are living in this world, there is There is pain. It's a continuation. There will be pain. There will be bondage, sufferings. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alisema wafu kutakuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutakuwa na kifo. Leo tumezika huyu, kesho ni yule. Ni safari. We don't know who is next. But the most important thing is, wewe uko wapi katika Bwana? Unavipiga vita vyema? Unatembea katika njia ya wokovu ama unafanya namna gani? You must be like children. Number 2. Lazima muwe kama watoto. Kwako wewe kurudi pale mbinguni tena. You must, and it should be in capital letters. You must be like children. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini nimesema lazima uwe kama mtoto ndio kaweze kuiona hii mbingu? Bwana Yesu asifiwe. Huh? Children don't know how to hate. They don't know. Hawana chuki. Hata ukienda pale shuleni, they don't know. Unapata mzungu, Mkikuyu, Muhindi, Mkisii, wote wako pamoja wanacheza. Mambo na chuki haiko ndani yao. Hao ni watoto. Ukienda kwa watu wakubwa wakiongea, unasema yule ni Mkikuyu, yule ni Mjaluo, yule ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Vitu zikitokea kama kazini mahali unafanya kazi, wanaanza kusema kwanza, watu wa nyumbani kwanza, tuonane kando, tupeane zile nono nono, mifupa mifupa, patia wale ile kabila ingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto hawana hiyo. If it is food they share, hawana chuki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaambiwa tuwe kama watoto. Children forgive and forget. The children forgive and forget. Watoto wanachapana hapa ta, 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 ta. Mimi naonanga hata hao wangu hapa. Dakika kidogo pa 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 nikiwa hapo ndani mimi nasikiza tu. Hey, hey, usinifanye sasa. Kidogo kidogo wanacheka. Wakikuja wanaripoti, nasuluhisha. Wanacheka. Ama wanasuluhisha wao wenyewe. Mtu mzima. Ni nini ile ambayo ulisema? Unajua watu wazima wanasema I can forgive but I can't forget. Na Mungu anasema I forgive and I forget. Huyu Paulo ambayo tumesema hapa, Mungu alimsamehe na akasahau. Msifikirie alikuwa mtu mzuri. Alikuwa mtu hodari sana, alikuwa anaua. Akisikia wewe ni Mkristo hata usiku amefika kwako. Lazima adili na wewe accordingly. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema angalia nyuma, anayasahau, yani akumbuki kabisa, anaanza kuangalia kutoka hapa kwenda mbele. Na Mungu akaanza kumtumia Paulo, na Paulo akatenda mambo mengi sana. Let us forgive and most importantly forget. Bwana Yesu asifiwe. There is a time about, ni kitambo sana, wakati ambapo nilitayarisha ujumbe wa forgiveness. And I came to realize kuna mtu sijasamehe. Every time nataka kuucha huyu basi akiniambia sasa ni wewe, nasema ai, si niko na forgiveness. Na kukumbushwa haujasamehe. Haujasamehe. Ilikaa mpaka mimi mwenyewe siku moja nikaenda kuomba na kufunga. Nowadays, si eti hatukumbuki, but when you remember you don't, yani haikuumizi, kwa sababu watu mko nao, mnaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Hainiumishi, maana ni mambo yalitendewa Mtu nikiwa mdogo and I saw it. Hata nikiwa mkubwa ikanisumbua. Nilikuwa katoto kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Ikanisumbua. Ilibidi niombe na kufunga. Nowadays, my friends, hata kama nikikumbuka nilimsamehe, haiko. Bwana Yesu asifiwe. That is exactly what one of the characters, hiyo is one of the characters ya watoto. Wanasameana haraka na wanasahau. Watu wazima tunaweka. Hata ukimwona njiani unatema mate tu. Na ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi ona watu kama hao? Nasema fulani ndio hiyo, nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama wengine wanasema siwezi kukusamehe nikakuwekea eti hivi. Sikutaka unisamehe. Unaweza hata angalia huko kwa sababu nilikukosea. Unaona? Hiyo. Yaani kukuambia wewe ni ovyo tu. Hauko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Forgive and forget. Children depend on their parents. Completely they depend on their parents. Watoto hutegemea wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka nje anajua mami anarudi na kitu, dadi anarudi na kitu. Ukimwambia una, anashtuka, una namna gani sasa? What do you mean that you don't have? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakisema tumefukuzwa nini shule, wanataka kesho kutwa warudi. Kesho sio kesho kutwa. Warudi. Because they know mommy and daddy they have money. You can't waste. Na watoto wanajua baba yangu na mama yangu hakuna yule anaweza wapiga. Complete dependence. Sisi watu wakubwa tuko na Mungu but we cannot depend on him. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunakuja kanisani tunasema Mungu wewe ni kimbilio langu, wewe ni tegemeo langu, wewe ni nini? Alafu tukitoka tu hivi unaanza mipango mingine. Hey mase, si uniundie ile kitu nikuone ya macho, nikuonge yani. Bwana Yesu asifiwe. Na ulikuwa pale kanisani unasema tegemeo langu, kimbilio langu, mwamba wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Children depend on their parents. Children are always joyful. Yaani wako na furaha. Ukiona watoto mahali wako, hata kama ni shule, wewe ni mwalimu, unaona wanafurahi tu. Wanafurahi tu. Watu wazima kama si rafiki yake hakuna furaha. Akikuona sura inabadilika. Anasema adui ameingia. Kama ni mkutano, ukiingia tu na yeye anaamuka akienda. Nasema mbona ameenda? Ni kama ama akikuona kutoka mbali unasema, oh, kumbe muliita na yule. Mimi yangu imeishia hapa. Hatuwezi kaa na yule mtu in one table, kwa meza moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Adui yangu. Alafu immediately hapo Mungu anatumia mtu anamwambia si umsamehe. Mtu anasema si umsamehe. Nimemsamehe lakini siwezi sahau. Kwa hivyo hatuwezi kaa na yeye kwa meza moja. Watoto hawana hiyo. Wanafurahia. Ndio maana Yesu akasema acheni watoto wadogo wache kwangu. Bwana mniambie masaa, unajua simu yangu nimepeana. Watoto waache kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Children don't practice nepotism, color, race, tribe. They are friendly. They are always friendly. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anataka na sisi. Unapata ni mhubiri kabisa, lakini injili anapeleka kwa tribe yake tu. Na wewe ni mhubiri. Ati mimi siwezi hubiria watu wengine. Vichwa ngumu kama nyundo. Hakuna mtu ameundwa kichwa ngumu kama nyundo. Bwana Yesu asifiwe. Ati siwezi hubiria.
Hubiria. Yesu akatuma wanafunzi wake akawaambia waanzie pale Yerusalemu ndio watoke nje waende kwingine. Mbona aliwaambia mkimaliza Yerusalemu ndio muende pale? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo mtasoma Matthew 18 chapter 3. Hatuendi kusoma hiyo. Matthew 18 chapter 3. Matthew 18 chapter 3. Number 3, avoid sin in all ways. Avoid sin in all ways. Dhambi. Zuia dhambi ni kuzuia, ku avoid. Ku avoid ni sitaki kutumia zuia because you huwezi zuia by your own means. Eh? Epuka. Dhambi ni kuepuka. Kuna difference kidogo ya kuzuia na kuepuka. Ndio maana natafuta epuka. Bwana Yesu asifiwe. Epuka dhambi kama Yosefu aliepuka. Aliona dhambi na macho akasema lazima nikimbie nikiwa naked. Bora tu niepuke. Bwana Yesu asifiwe. Avoid sin, epukana na dhambi kwa njia zote. Iwe ni kukimbia ukimbie. Iwe ni kukatwa mkono ukatwe. Iwe ni jicho ling'olewe ling'olewe. Bwana asifiwe. Bora tu uepuke. Nataka tusome. Mtaandika Romans 6:23, hiyo mnaijua, for the wages of sin is death. For the wages of sin is death. This is why you should avoid sin. And when I talk about death, it's not necessarily this natural death, the spiritual death. The spiritual death. Hiyo ndio ya muhimu kwa sisi wanadamu. This natural death haina maana sana. The spiritual death. Kwa sababu Yesu atarudi hiyo siku. Alafu mtasoma Ezekiel 18 chapter 4. Ezekiel 18 chapter 4. Ezekiel 18 chapter 4, it says, the soul that sins, it shall surely die. Just I paraphrase, but I think it is just like that. Roho itendayo dhambi itakufa. Si kifo hii ya kawaida tunaona. Inaisa, wakati mwingine inamaanisha hiyo, lakini mimi nataka niangalie kifo ya kurudi pale kwa Mungu. The soul that sins, it shall surely die. Roho ambayo itendayo dhambi itakufa. Alafu musome Revelation 21:8, mahali ambapo inasema ni nini kitafika pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Itakupea mwelekeo. What is the time? Itakupea mwelekeo. Bwana asifiwe. Mtu aniambie. 20 past 1. Bwana asifiwe. Ya mwisho. Don't be ashamed of the gospel. If indeed you want to reach heaven, don't be ashamed of the gospel. Don't be ashamed of your Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Usimuone aibu ama usione aibu injili ya Yesu. Unapoenda mahali unaulizwa kuhusu Yesu wako, unaona aibu kutangaza Yesu mbele za watu. Biblia inasema na hivyo hivyo ndivyo atakufanya pale mbinguni. Bwana asifiwe. Lazima tujue njia ya kutembea kwenda kwa Mungu. Romans 1:16. Hapo niko na verse nini mbili tu tunasoma ndio nimalize. Zingine nitawasomea tu muende kujisomea. Romans chapter 1 verse 16.
Romans 1:16. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 inasema, mimi sionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe. Sionei haya injili ya Yesu. Na kuna ile ingine, I think ni Luka. Luke 9:26. Tusome hiyo pia. Luke 9:26. 9:26, 9:26. Nadhani hiyo ndio nataka. 9:26, 9, 9, 9, 9, 28, 26. Mtu yeyote, Luke 9:26. Mtu yeyote akinionea aibu mimi, ni maneno ya Yesu, akinionea aibu mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu naye atamwonea aibu atakapokuja katika utukufu wake na katika utukufu wa Baba pamoja na malaika watakatifu. Ukiona haya, ni wangapi wale wanaona kama uko na opportunity mbele ya watu, unachaguliwa tu, naambiwa ndugu, simama tuambie kitu. Kama wachakupea topic, kama umeokoka unaongea Yesu. Si wamesema sema kitu. You speak what you have. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Bwana Yesu asifiwe. Nena Yesu kila mahali. Kuna mtu mwingine anaenda kama ni barasa ama mkutano fulani na ameokoka na amepewa nafasi, hata kusema mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana alitoki kwa mdomo yake. Anasimama anawaambia habari zenu, mimi naitwa hivi na hivi, na ananyamaza. Umekumbuka mahali tumeanzia ushuhuda?
Anasema ama mwingine anajaribu anasema Mungu asifiwe.
Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vigumu kusema Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua unasema Mungu kwa sababu hutaki kukosanisha wengi wajue kwamba wewe ni mwokovu. Bwana asifiwe. Simama tu waambie mimi ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni fulani, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda Yesu na niko katika safari. Wakikuuliza safari ni gani, waambie safari si ya hii dunia kwenda Kisii ama kwenda Amerika, safari ya kurudi pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Peana ushuhuda. Kama umepewa dakika 3, peana ushuhuda wa sekunde 5. Waambie mimi nimesimama hapa nimeokoka na Yesu ni Bwana. Unajua ni kwa nini watu wengine hawataki kusema hivyo? Kienda kukaa, naambiwa kuna mtu alisema Yesu ni Bwana hapa. Tunataka tumuchinje. Haya, mtetee huyu Yesu. Unajua nimekumbuka kitu fulani. Watu hawataki aibu. Kuna mtu alisema Yesu ni Bwana hapa, asimama kuja tupee neno kidogo alafu aombe. Hiyo ndio watu hawataki. Hata ukisimama tu useme, for God so loved the world that he gave his son, that whoever soever believes in him shall not perish but have eternal life. Alafu nasema kuna mtu anataka kuokoka before niombe. Si umepeana neno? Hilo ni neno very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Ama useme in the beginning God. Kwisha. Kila kitu kinaanza na Mungu. Wakati mmeanza mkutano, mmeanza na Mungu na mnamaliza na Mungu. Kila kitu kwa nyumba yako ni Mungu. Start with God in the beginning God. Ukiamuka God. Ukienda kulala God.
Ukienda shambani, God. Ukifanya hili, God. Bwana Yesu asifiwe. Umejaa neno. Acha kuogopa mpendwa. Neno liko hapa. Ndiko umejaa neno. Kwa sababu gani? Umemruhusu Yesu akutawale. Usimuogope. Ukikuja hapa kanisani mahali unajulikana unasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Enda na pale hiyo sauti peleka pale nje. Sisi hapa tumeokoka sisi wote. Kuna mtu ambaye anataka kusikia hiyo sauti ndiye aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndani tunahubiriana kurudi kwenda kwa Yesu. Hapa kwa hiyo ndio ujumbe. Otherwise nikiwa pale nje ujumbe inaweza kuwa different. Uliza huyo pastor. Yale mafundisho anafundisha hapa hawezi enda huko nje kuambia watu now you need to be like this and this. Wale ni watu hata hawajaokoka. Utamuona huko sasa amekuwa evangelist. Anawaambia vile Yesu anarudi. Alafu anakimaliza anawaambia nataka watu waokoke. When you go witnessing, you change the topic. Ni kwenda kukusanya. Ukishawaleta kama vile tumefika hapa sasa tunapewa mafundisho. Wewe ambaye umeokoka unatakikana uwe hivi. Mungu hapendi watu wamekaa mara mbili. Ndani ni red, nje ni green. Bwana Yesu asifiwe. Uko hauko warm, hauko baridi. Mungu anataka mtu ambaye ako na msimamo kama kina Paulo. Paulo anasema mimi naenda kumiminwa, naenda kufa. Na alikuwa anajua kifo yake haitakuwa kifo mzuri, eti amelala hivi ameenda. Ilikuwa awawe. Hata sijui Paulo aliuawa namna gani. Alikatwa kichwa. Nasikia kuna mwingine alikatwa na msumeno. Afadhali panga bwana. Eh? Msumeno. Unasikia tu kere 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 kere. Unajua panga kichwa inaenda huko ikiongea. Mnajua kama kichwa inaongeanga? Ninyi hamjawahi chinja kuku. Unakata kichwa hivi, hii nyuma inashinda ikipiga hivi. Ni kwa nini? Kukufa ghafla. Hata mtu akipatwa hapa ni accident na kichwa unaona tu inaenda na hii ya nyuma hapa nayo inafanya vituko. Alikuwa amejitayarisha. Wale watu wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejitayarisha. Na Yesu aliwatumia wote ndio tujue hii injili. Aliwatumia wote. Kina Yohana natolewa macho nini nini vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuko na injili ya leo. Bwana asifiwe. Ukitaka kufika pale mbinguni, kwa sababu ni lazima siku moja tuione. Biblia inasema na kila jicho lazima lione. Pole, niliwaambia niwasomee hizi zimebaki ndio nifunge kama kuna mtu alikuwa anaandika. Nimemaliza. Mimi sina mambo mengi. Number 5, be in spirit, worship him in spirit. Be in spirit, stroke worship him in spirit. 1 Corinthians 15:50. 1 Corinthians 15:50. Alafu Galatians 5:16. Galatians 5:16. Galatians 5:16. Ya mwisho. The world is not our home. Dunia hii si kwetu. The world is not our home. If you want to reach heaven, always know that the world is passing away and you should focus on heavenly, heavenly things. You should focus on heavenly things. Philippians 3:20. Philippians 3:20. 2 Corinthians 5:8. 2 Corinthians 5:8. 2 Corinthians 5:8. Colossians 3:1. Utasoma yote. Sijasema utafikia wapi. Colossians 3:1. Matthew 6:19 to 21.
Matthew 6:19 to 21. Matthew 6:19 to 21. Matthew 6:19 to 21. Then the last one is Philippians 3:7 to 11. Philippians 3:7 to 11. Ukitaka kufika pale mbinguni, ifanyie kazi katika jina la Yesu. Naomba tusimame.